Nani ndugu yangu?
Naitwa Deodatus Kajembe.
Bwana Deodatus, hapa tuko live ndugu yangu.
Ndio.
Hapa Tanzania unashabikia timu gani?
Da Young Africans.
Young Africans.
Ndio.
Mmetoka bwana kileleni bwana.
Wala hatujatoka, sisi tupo kwa muda tu. Na sisi ndo mabingwa na sisi ndo mabingwa watetezi. Na makombe yote yapo kwetu. Kwa hiyo sisi wala na siku zote mtu bingwa mtetezi huwa hataga pressure, anajua anachokifanya. Kwa hiyo sisi tuna uhakika, tunajua tunachokifanya na ndio maana tumetulia.
Bwana kocha wa Yanga anasema kwamba ile mechi ya juzi ya JKT ile, yani yeye alihisi ile JKT Tanzania ni timu ambayo haichezi ligi ya ndani. Yani alihisi ni timu ambayo imetoka nje huko. Yani walicheza kama vile mechi ya kimataifa, kama vile MC Alger vile.
Ni kweli. Kwanza kocha yeyote wa mpira wa miguu hawezi kudharau timu yoyote pinzani. Lazima aiheshimu.
Ndio.
Umeona? Lakini kocha kama kocha anajua mipango yake nini, lakini kocha hawezi kutoka kwenye media kusema kwamba timu ile tu kwamba iko chini ya kiwango hivi na hivi. Lazima aiheshimu kwa sababu na ndio maana iko ligi kuu, inashiriki ligi kuu. Kwa hiyo kocha yule wa Yanga hatuwezi kumlaumu kwa sababu ni mechi yake ya kwanza, tunampa muda. Umeona, tunajua kabisa kwamba atafanya vizuri kwa sababu ndio mechi yake ya kwanza, ndo kakaa kwenye benchi. Kwa hiyo ziko mechi nyingi na ligi bado ni mbichi. Umeona, lazima atabadilika na ataona kila kitu kinachoendelea na mambo yatakaa sawa.
Unamzungumzaje Ladack Chasambi?
Ladack Chasambi ni mchezaji mzuri. Umeona, bado ni bwana mdogo. Sisi kama mashabiki wa Yanga na wapenzi wa mpira wa miguu, sisi tunamtia moyo, tunamwambia aongeze juhudi, lakini all in all mchezaji ni mchezaji mzuri sana Ladack Chasambi. Apewe tu nafasi, apewe muda, aaminiwe tu, ni mchezaji mzuri sana.
Ukiwa kama shabiki wa Yanga unatamani kumuona siku moja Ladack akivaa jezi ya Yanga?
Ni kweli kwa mchezaji kama yule Ladack Chasambi mchezaji mzuri. Kwa hiyo naamini hata mchezaji yote, hakuna mtu ambaye hapendi kuchezea timu ya Simba au Yanga. Kila mchezaji anatamani kuchezea vilabu vikubwa, Simba au Yanga. Kwa hiyo hata akija Yanga bado ni mchezaji mzuri kwa sababu bado umri wake unaruhusu na bado anaonyesha kabisa kwamba ni mtu mwenye kipaji cha mpira wa miguu.
Bwana unaongea fact. Sasa hebu nipe tano ndugu yangu. Yani unaongea fact sana ndugu yangu.
Amina.
Wewe mtu wa boli.
Kweli kabisa.